Ya ikiwa tarehe 21 leo mwezi huu Oktoba, na kusogezea habari moja ambayo imeguswa na watu wengi duniani. Habari hiyo bwana inatokea nchini Nigeria ambapo kuna maandamano ya wananchi wakilipinga kikosi cha SARS. Maandamano hayo bwana yalizuka baada ya video kuanza kusambaa mitandaoni mwanzoni mwa mwezi huu Oktoba, inaonyesha maafisa hao wa SARS wakimpiga risasi mtu mmoja kusini mwa jimbo la Delta. Polisi walikana katu katu kuhusika na tukio hilo la kutumia risasi. Lakini bwana, nchini Nigeria kwa miaka mingi kuna makundi ya kutetea haki za binadamu yamekuwa yakilishutumu kikosi hiko kwa unyanyasaji, mateso, mauaji na mengineo dhidi ya raia. Hiyo ni kutokana na chanzo ambacho ni DPA and RTRE. Kwa nchini Tanzania, msanii HARMONIZE, ZUCHU na Shilole wameguswa na matukio hayo ambayo yanaendelea nchini Nigeria. Ukimwangalia ZUCHU katika peji yake ya Instagram ameposti picha ambayo ina maneno yakisomeka kama hivi: Nigeria, you are in my prayers. Please be safe. May God protect your country. Afu akaweka hashtag EndSARS. Kwa upande wa HARMONIZE ameposti picha ambayo ina maneno yakisomeka hivi: Pray for Nigeria. Hii ni ishara nzuri kwa watu mashuhuri pamoja na Waafrika wote kwamba Afrika ni moja. Pia tuliombee taifa hilo dhidi ya maandamano hayo, pia dhidi ya vurugu hizo ambazo zinaendelea nchini Nigeria. Asante.